Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunajifunza somo letu la Kiswahili kwa darasa la 4, na katika kipindi hiki tutajifunza kutambua rangi za vitu. Kwa maana hapa tutajaribu kutambua rangi za vitu mbalimbali. Na hii ni mada ya tatu kama inavyoonekana hapo. Na utangulizi katika mada yetu, utajifunza kutambua rangi za vitu kama mada vile inavyoelekeza. Lakini pia kwenye fikiri hapa, je, kuna aina ngapi za rangi unazozijua? Kwamba wewe tu kwa haraka haraka ukiambiwa kwamba hivi wewe unajua rangi ngapi, unaweza kusema ni rangi ngapi hizo ambazo unazijua. Je, unaweza kuzitaja? Kwa kama unazijua rangi 5, 10, 20, je, unaweza ukazitaja na kuzibainisha kabisa sifa zake? Na tunakuja sasa kwenye aina za rangi. Aina za rangi hapa sasa tuna aina tofauti tofauti za rangi. Ya kwanza ni nyekundu, ya pili, na hapa tutajifunza rangi sita. Tutajifunza rangi tofauti tofauti sita. Ya kwanza kuna nyekundu, ya pili njano, ya tatu zambarau, nne nyeupe, sio nyeupi, nyeupe, na ya tano ni kijivu, na ya sita ni nyeusi. Hizi ni rangi ambazo tutajifunza katika kipindi hiki: nyekundu, nyeupe, nyekundu, njano, zambarau, nyeupe, kijivu na nyeusi. Je, unaweza ukajaribu hizi hata ukiziona ukasema hii nyekundu, hii zambarau? Tutakuja kuona hapa kama zinavyoonekana. Tunaona hapa hii ni blue, hii ni njano, hii ni zambarau, hii ni nyeusi, hii ni nyeusi, nyekundu na hii ndo kijivu. Nafikiri hapa sijui kama itakuwa inaonekana vizuri, ila hii ni kijivu. Kwa hiyo tunaanza blue, njano kama tulivyotaja kule, blue, njano, blue, njano, zambarau, nyeusi, nyekundu na kijivu. Hizo ndo rangi kwa kuzibainisha kabisa ukiziona. Kwa hiyo ukiona rangi kama hii ujue nyeusi, hii ujue nyekundu, hii ujue ni ya kijivu, ujue hii blue, njano na hii ni blue. Je, unaweza kutaja rangi zinazopendwa katika mazingira yako, kwamba unakotokea wewe au unakoishi kuna rangi gani hasa ambazo watu huwa wanazipenda? Baada hapo kuna zoezi, andika majina ya rangi zilizotumika katika maneno yafuatayo. Kwa hiyo tuna maneno matatu hapo, kuna kaka, kuna dada, kuna baba. Kwa hiyo neno kaka hii, je, ni rangi gani ambayo imetumika kuandika hili neno? Lakini ya pili dada, utasema hapa, je, hii nayo ni rangi gani? Na ya mwisho hapa ni baba, utasema je, hii rangi gani ambayo imetumika kuandika hili neno baba? Utasema kama hii ni nyeupe, utatuandikia hapa nyeupe. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.